Hili ni jiji la Mwanza lililopo ukanda wa Ziwa Victoria nchini Tanzania, mashariki mwa Afrika, likiwa na idadi ya watu 476,646, lenye ukubwa wa kilomita za mraba 1325 zilizofunikwa na maji, miamba, misitu, mapori na ardhi. Lilipewa hadhi hii mwaka 2000 likilifuatia jiji la Dar es Salaam. Kukua kwake kunasukuma uhitaji wa upanuzi katika huduma mbalimbali, ongezeko la wakazi, matumizi ya rasilimali na mahitaji kuongezeka. Mkurugenzi wa jiji la Mwanza Kiomoni Kibamba anaelezea fursa mbalimbali zinazopatikana kutokana na ukuaji huu.
Ziwa Victoria hapa pembeni. Sasa wako tuna wavuvi ambao wakivua wanakwenda kuuza kwenye viwanda vya samaki, lakini pia tuna samaki kina mama ambao wanafanya biashara ya samaki na mitaji yao mikubwa tu, wako pale maeneo ya Kamanga. Kuna wafanyabiashara wachuuzi wa kawaida, lakini kuna wafanyabiashara wa mazao mbalimbali wanaotoka kwenye wilaya zingine wanakuja kutafuta fursa kwenye jiji la Mwanza, eneo lile la Buhongwa pale. Na kuhusu uwekezaji ni kwamba tunao maeneo mbalimbali ya kuwekeza ya viwanda. Tumetenga maeneo ya viwanda eneo la Rwanima kule yako maeneo ya viwanda kwa ajili ya kuwekeza. Viko viwanda vingi sana vinajengwa sasa na vingine vinafanya kazi hapa Mwanza, bila kusahau kwamba Mwanza ni mji unaopokea watu pia kutoka, ni habu ya kiuchumi kwenye nchi za Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu tuna kutokea Kenya ni karibu, Uganda ni karibu, tuna kwa Lake Victoria huku zinakwenda huko. Kwa hiyo pia tumekuwa tunapokea wageni wengi kuja kuchukua bidhaa mbalimbali.
Jiji hili ambalo wenyeji wake ni kabila la Wasukuma, ambalo shughuli kuu zikiwa ni biashara,
Mji wa Mwanza ni moja ya miji ambayo inakuwa haraka katika nchi yetu, lakini hata katika nchi za katika Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Na ukuaji huu ni ukuaji wa idadi ya watu, matumizi ya rasilimali mbalimbali zilizo katika jiji na miundombinu pamoja na mahitaji ya watu yanaongezeka. Kwa sasa miji hii inakabiliwa na changamoto kubwa sana ya kuhakikisha kwamba je, kutakuwa na uendelevu wa miji hii namna gani, kwa sababu tuko katika kipindi cha malengo endelevu ya maendeleo, Sustainable Development Goals, na ili tutimize malengo endelevu inabidi tutafute namna ya kufanya miji hii iweze kuwa stahimilivu, yani resilient.
lina ushirikiano na majiji makubwa duniani kama jiji la Tampere lililoko huko Finland na Würzburg lililoko nchini Ujerumani. Ukuaji wake unatajwa kuwa ni fursa kwa wakazi wake.
Kulingana na jinsi jiji la Mwanza linavyopanuka, unazitizama fursa nyingi kwa vijana. Moja, mji unapokuwa unatanuka inawasaidia vijana wengi kutokukaa sehemu moja, wanakuwa wanabadili mawazo. Kwa mfano, ukitizama leo sehemu kama wilaya Ilemela upande wa Buswelu, sasa hivi fursa zote kwa namna moja au nyingine zinapatikana kule. Ukiangalia halmashauri iko kule na vitu vingine vingi tu vinaweza kuwa vinapatikana kule Buswelu. Kwa hiyo hamna changamoto ile iliyokuwa inaleta msongamano ya mtu anahitaji huduma mpaka atoke kule wilayani Buswelu mpaka aje afike mjini. Sasa hivi anapokuwa anahitaji huduma anakuwa anazipata kule kule, haina haja ya kuja mjini. Mimi naona kwa namna moja au nyingine kupanuka kwa jiji kunasaidia.
Licha ya fursa hizi, bado kumejitokeza changamoto mbalimbali ambazo hutokana na ukuaji wa jiji hili.
Na changamoto nyingi, lakini nafikiri vile wanavyovunja majumba wangekuwa wanawatafutia sehemu ya kwenda kuwajengea sehemu nyingine au kumpa mtu pesa na kuhama ile maeneo anayofanyia biashara na kuripotiwa.
Lakini pia tunataka ubunifu, na ubunifu si kitu rahisi pia. Ni ubunifu katika kupangilia makazi, ubunifu katika utoaji huduma, ubunifu katika kuhifadhi mazingira yetu ili yawe salama kwa kila mtu.
Kwa hiyo changamoto ni kubwa zaidi, lakini tumeanza, nafikiri kwa jiji la Mwanza kumeanza kuchukuliwa hatua nyingi sana hasa za kuhifadhi mazingira.
Mwanza inafikika kirahisi. Ina joto la wastani wa sentigredi 25.7 mpaka 30.20 na baridi ya sentigredi 15.4 mpaka 18.8. Ipo mita 1140 kutoka usawa wa bahari, ikipata mvua za wastani kati ya milimita 700 mpaka 1000. Hii ndiyo Mwanza.